Baya ningewaambia walinzi fanyeni kazi yenu. Lakini kwa sababu kanichekesha kwa nia nzuri, basi namshukuru Mzee Shayo. Waheshimiwa viongozi na ndugu wanachama na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Kazi na utu. Haya, kwanza nianze na kuwapongeza. Niwapongeze sana wote waliohusika katika maandalizi ya harambee hii. Lakini kubwa zaidi niwapongeze wale ambao wako na sisi toka tumeanza mpaka sasa hivi. Nataka niseme Chama cha Mapinduzi kina nafasi ya pekee katika historia ya taifa letu. Tangu kuzaliwa kwake mwaka 77, chama chetu kimekuwa na dhima kubwa kisiasa na kiuongozi ndani na nje ya nchi yetu. Kimekuwa msingi wa muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar na kujenga mshikamano wa kitaifa. Hii ni historia adhimu ya chama chetu, ila historia pekee haiwezi kuendesha chama. Ni chama kikongwe, ni chama kikubwa, lakini hatuwezi kujivunia hivyo tu tukawa na chama madhubuti. Chama kinahitaji kutunzwa, kinahitaji kulishwa. Ni kama gari, bila mafuta gari haliendi. Bila kulitunza gari utalitumia alafu litakaa pembeni. Kwa na chama ni hivyo hivyo. Sasa kwa upande wa Chama cha Mapinduzi, kutunzwa kwake ni mshikamano wa wanachama wake, mshikamano wa moyo kama tuliouonesha leo, mshikamano wa mawazo, mshikamano wa vitendo na mshikamano wa rasilimali kupitia michango kama hii tunayoifanya leo. Hivyo nitumie fursa hii kuwashukuru sana wale wote ambao wamechangia chama chetu kwenye shughuli hii muhimu, lakini hata wale waliotangulia kuchangia na watakaoendelea kuchangia, wote tunawashukuru sana. Kama tulivyoona katika siku hii karibuni, kumekuwa na mwamko mkubwa wa Watanzania hususan vijana kujiunga na chama chetu. Leo pia tumeona mwamko mkubwa wa kuchangia ujenzi na maendeleo ya chama chetu. Lakini kubwa zaidi, tumechangia ili kukiwezesha chama chetu kuanza ile safari ya kuzunguka nchi na kwenda kuomba ridhaa ya wananchi. Tunawashukuru sana wote na tunashukuru kwa mshikamano na moyo huu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na huu ni uthibitisho kwamba chama kitajengwa na wanachama na wapenzi wake. Leo tumeona. Wanasema kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Yaani kutoa ni moyo wa mtu na sio utajiri. Michango yenu leo imetuwezesha kupiga hatua kubwa katika kufikia lengo letu na inatupa matumaini kuwa tutaweza kukamilisha kampeni zetu kwa mafanikio makubwa sana. Tunapojiandaa kwenda kwa wananchi kuwaeleza kwa kina kuhusu mipango ya chama chetu, niendelee kutoa rai kudumisha mshikamano ili tuweze kupata ridhaa ya wananchi na kupewa fursa ya kuendelea kuendesha dola ya Tanzania na kutekeleza mipango na mikakati iliyopo katika ilani yetu ya maendeleo au ilani yetu ya uchaguzi kwa maendeleo ya nchi na watu wetu. Kwa muktadha huo, niendelee kutoa wito kwa wanachama kuchangia chama kupitia taratibu zote zilizoelezwa hapa, njia zote za mitandao na njia nyingine, control number na mengine yote yaliyoelezwa hapa. Niendelee kuwaomba wanachama waendelee kuchangia chama chetu. Ujenzi wa chama hiki ni jukumu letu wanachama wenyewe na wapenzi wetu na wote ndani na nje ya nchi yetu. Kama mmemsikia mmoja katika MC kule diaspora, na wenyewe wanauliza, wanataka wapate hizo namba ili waweze kutuchangia.
Kwa yoyote anayejisikia ndani na nje ya nchi, tunaomba atuchangie. Aidha, niwatake viongozi wa chama katika ngazi zote kuendelea kutoa elimu kwa wanachama wetu kuhusu taratibu za kuchangia chama katika kipindi hiki muhimu. Mwisho kabisa niseme kujiamini au kusimama na kujiamini ni kujiweza kufanya mambo yako mwenyewe. Ni kujiweza kufanya mambo yako mwenyewe. Tumefanya mambo mengi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tumetumia mfuko wetu. Tumefika pahali tukaona mfuko unayoyoma. Tukasema wanachama na wapenzi njoni changieni. Leo tumepata bilioni 56, michango inaendelea. Tukichanganyisha na ahadi tumepata bilioni 86 kati ya bilioni 100 tulizozitarajia. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana wote wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wapenzi, marafiki na wanaotutakia mema, wote tunawashukuru sana. Baada ya kusema hayo, niseme kazi na utu. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Anza mpaka sasa hivi. Nataka niseme Chama cha Mapinduzi kina nafasi ya pekee katika historia ya taifa letu. Tangu kuzaliwa kwake mwaka 77, chama chetu kimekuwa na dhima kubwa kisiasa na kiuongozi ndani na nje ya nchi yetu. Kimekuwa msingi wa muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar na kujenga mshikamano wa kitaifa. Hii ni historia adhimu ya chama chetu, ila historia pekee haiwezi kuendesha chama. Ni chama kikongwe, ni chama kikubwa, lakini hatuwezi kujivunia hivyo tu tukawa na chama madhubuti. Chama kinahitaji kutunzwa, kinahitaji kulishwa. Ni kama gari, bila mafuta gari haliendi. Bila kulitunza gari utalitumia alafu litakaa pembeni. Kwa na chama ni hivyo hivyo. Sasa kwa upande wa Chama cha Mapinduzi, kutunzwa kwake ni mshikamano wa wanachama wake, mshikamano wa moyo kama tuliouonesha leo, mshikamano wa mawazo, mshikamano wa vitendo na mshikamano wa rasilimali kupitia michango kama hii tunayoifanya leo. Hivyo nitumie fursa hii kuwashukuru sana wale wote ambao wamechangia chama chetu kwenye shughuli hii muhimu, lakini hata wale waliotangulia kuchangia na watakaoendelea kuchangia, wote tunawashukuru sana. Kama tulivyoona katika siku hii karibuni, kumekuwa na mwamko mkubwa wa Watanzania